Hilo la mikusanyiko ile ambayo haina sababu ya msingi kabisa kwenye mkoa wetu wa Mbeya ni marufuku. Tunafanya haya kwa sababu gani? Sasa hivi mmeona serikali imesema hata shughuli nyingine za ibada tuziendelee, ni ibada tu zinaendelea. Lakini haya masuala mengine ya kwamba ni kwenye mikusanyiko ya baa, disco toto, vitu gani vitu gani, hizi ni anasa ambazo kimsingi kabisa sioni kama zina faida kwa kipindi tulicho nacho. Hichi ni kipindi ambacho tunataka tuchukue tahadhari ya hali ya juu. Kwa hiyo niseme kwa ufupi kabisa, sisi masuala hayo tutayadhibiti, na wale wenye kumbi zao za starehe hizo kubwa kubwa hizo za kusema kutakuwa na madisko ya watoto na kitu gani, hiyo waambie waache kabisa, wasifanye hayo. Tutapitisha patrol kule, tutashirikiana na jamii inayotuzunguka kuhakikisha hayo mavitu hapa Mbeya yafanyike. Hizi ni hand wash sanitizer kwa ajili ya kunawa. Sasa tumehakikisha pia na askari, kwa sababu wanafanya kazi masaa 24 ya kutoa huduma kwa jamii, nao wapate hizi kidogo kidogo hichi waweke na kichombo fulani cha kuwekea. Hichi unachokiona ni kile nani cha kuweka pale, wananawa mikono, akishanawa mikono wanaingia kituo. Lakini pia tumewasisitiza mausidi wangu, wale watu ambao sio lazima sana wasikae sana mahabusu. Mahabusu akae yule mtu ambaye akitoka nje hawezi kupatikana, anatakiwa afikishwe mahakamani. Lakini yule ambaye anadhaminiwa kwenye kesi za kudhaminiwa, wote wapewe dhamana tu wawe nje kwenye kipindi hiki. Tusijaze watu wengi. Maana ukiweka hata watano, watakuja ndugu zao watano kuwatembelea, unaongeza flow ya watu wengi kwenye vituo vya polisi. Kwa sasa hivi maelekezo ya Afande Inspector General amesema tu minimize sana. Sasa kwenye swala zima la usalama wa mtoto, ndio hapo tunakofikiria ndio muda wake sasa. Ni wasihi sana wale wazazi wenye watoto na walezi pia, hebu wakae na watoto wao, wasiwaache watoto wajiendee barabarani ovyo ovyo, waende kwenye maeneo ya masoko, sio huko njiani ukute wanatembea wakisema wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. La hasha, wakae na watoto wao majumbani, watoto washerehekee sikukuu wakiwa nyumbani kwao. Bahati nzuri na maozo hawa unaoona walioko hapa wote hawa ndio wanaotoka kwenye mawilaya. Kwa tunaongea swala hilo hilo, jinsi ya kuchukua precaution juu ya tahadhari ya vidudu vya COVID. Hakuna mahali ambako tumeona watu wakiomba labda kupiga mziki mkubwa wala nini, lakini naamini watu wanafikiria labda wanaendelea kama walivyokuwa wanaendelea huko nyuma, lakini kwa sababu tuna tahadhari ya serikali kwa kipindi hichi, mimi nawashauri wakazi wote wa Mbeya, hebu tukae majumbani kwetu tusherehekee sikukuu tukiwa nyumbani. Kama ni kanisani, tumesema zile space ni za zaidi ya mita 1 ziwe maintain ili kupunguza angalau tahadhari ya maambukizi ya virusi vya mafua makali.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya.